Naongea kama serikali na ni ule mtetezi sugu Aisha Jumwa. Mimi pia nichukue fursa hii kuambia wanakilifi pole sana, tumepoteza Mheshimiwa Spika kule viongozi kadha ambao walikuwa wametoka pata kwa ajali, ambaye ni watendakazi wa serikali, na nasema wakazi si viongozi wa serikali lakini ni jamii yetu ambao ni wanajeshi.
Ya wapi? Ya wapi? Sina hii habari.
Mr. Speaker, walikuwa wametoka wawili, na tunasikia kusikitika sababu kama jamii tuko pamoja katika mkati huu mgumu. Na niambie Aisha Jumwa, fanya mambo kidogo kule kwa ajili ya kuifariji familia. Mr. Speaker, narudi kwa mada moja kwa moja kwa mada kuhusu habari za Homa Bay kuwa city. Mimi sijaona Homa Bay kitu ambayo inaweza ikawa city, kwa sababu nimeona vitu vingi vya thamani Homa Bay ni samaki kule. Sijaona kitu chana cha thamani. Samaki wamempa rais akipika samaki. In fact walidhalilisha rais wetu. Wanampa karai ya samaki wapike samaki. Sasa hiyo nayo ilikuwa sioni kana kwamba hata wanaweza kukumbukwa kule. Lakini sisi tunasema Mungu akiwajalia kama wataendelea kufanya miundo misingi, idadi ya watu wachukue vitambulisho, si watu kuja kwa uwanja kujaza tu, walipe ushuru, wasing'oe reli, wanaweza wakatunukiwa hiyo hadhi, lakini kwa sasa waache tu wabaki vile walivyo. Mr. Speaker, nataka niende kwa mada ya Mheshimiwa Gachagua ambaye anarudi, ametangaza anarudi siku ya Alhamisi. Na mimi Mheshimiwa Spika, nataka niseme hivi kama mwana Kenya Kwanza, mwana UDA na mtetezi sugu wa serikali, na naongea kama serikali ya kwamba nimeona hata Saiketi Waruguru ametweet ya kwamba watakuwako watu wengi wakimkaribisha Gachagua. Si mbaya kwa sababu pia yeye ana watu wake. Mimi niseme ya kwamba Mheshimiwa Gachagua yale mambo ambayo anasema, ile kiburi ambayo anafanya ikana kwamba kuzidi kuleta uhasama kati yake na aliyekuwa bosi wake, kwa sababu yeye kama amekuwa ametamani kurudi nyumbani, amekatisha ziara yake sababu hajafanya kampeni, haina haja aanze kujigamba ya kwamba narudi, mkitaka njoo mnishike, na akijua kwamba anaongea na serikali ambako mamlakani. Kile naomba tu kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni baba yetu, ambaye tulimpigia kura, tunampenda, kwamba ukiona mtu amevua mavazi usivue zako, kwa sababu yule Gachagua ni kana kwamba anatamani kutafuta nguvu ya kupata sympathy kutoka kwa Kenya, eti apate kuhurumiwa kwa sababu ya aonekane kwamba anafanyiwa mambo mabaya mengi zaidi. Sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ni kiongozi wa busara, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu. Kenya inakupenda pande zote za dira.
So Gachagua aendelee kuchochea Wakenya tu.
Si kuchochea, yeye ashuke Kenya, akifika pale uwanja wa airport aeskotiwe, ampe security aeskotiwe mpaka kwake, na azuiliwe kutoka pale, asitoke katika kaunti ya Nyeri. Nafikiri kwa mambo ya busara kumweka ndani, sioni itaweza kuchochea uhasama. Bado sisi tunasema tunataka kura za pande zote, na kwa mfano Mr. Speaker, watu wa Central kwa mara hii wanasema kwamba Gachagua peke yake ndiye anaongea habari zake, lakini wao wako ndani ya serikali Mr. Speaker. Na sisi kama serikali tumeamua kufanya tuwezalo tuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya wameinuka, wamefanikiwa, wameendelea na maisha yanakuwa kwa buheri katika maisha. Mr. Speaker, naamini kwamba Mheshimiwa Ruto ni mcha Mungu, mtu ambaye anampenda Kristo, na anasema akikupiga upande huu mgeuzie na upande mwingine, na akikupeleka meli moja muongeze na ya pili. Nafikiri atende hilo jambo kwa ajili ya kwamba yeye ni kiongozi, na kiongozi lazima atatupiwa macheche za maneno. Mr. Speaker, naomba tu nchi yetu izidi kuwa na utulivu, tuendelee kuwa na amani tuko nayo. Tumeona kuna by election ambazo ziko mbele yetu, na tunajua kwamba UDA tunaenda kuchukua viti vyote kwa sababu tumejipanga. Mr. Speaker, habari za Harambee Stars kupewa Gachagua.
Kuna madai wa Giriama hakuna hata mmoja aliyepata pesa pale. Watu wa Wiper hakuna hata mmoja aliyepata pesa pale. Sasa Gachagua anasema hakuna mtu wa Central hata mmoja aliyepata pesa. Anasema hii ni njama ya kupatia Wajaluo na Wabaluya pesa.
Mr. Speaker, nataka nikujuze ya kwamba yule captain wa Harambee Stars ni Giriama, anatoka hapa Likoni. Na kama unataka kuona ni ukweli, tuthibitisha tu ule ni Giriama na ni Giriama original Mdigo. Sisi tumepata sisi kutuhusu matamshi ya Gachagua, unajua yeye alikuwa anazoea kwamba wewe wanastahili hao kama kabila yake.
So, maoni yako ni gani kuhusu matamshi ya Gachagua?
Unajua Gachagua ameongea kuhusu kabila yake peke yake, hajaongea kwa niaba ya Wakenya. Na alifikiri kama watu ambao wanastahili kuitwa mamillionaires ni watu wake. Lakini kwa sasa Kena Kadzo ni milionea, mimi Chaka kesho kutwa tutakuwa milionea, watu wengi ni milionea Kenya. Kule Nyanza watu hawavui samaki tena, ni millionaires. Hata ulikuwa ukitaka kuombewa, unataka kuolewa kule Nyanza, Eti uolewe na mtu kutoka Nyanza unakataa, kwa sababu tunajua ni watu wa kubeba mawe na briefcase. Lakini kwa sasa huu mpira umefanywa mamilionea, na ndio maana hata sasa ukisema unataka mume kutoka Nyanza utapata, kwa sababu ya millionaires wamefanywa na Ruto. Enzi zile tunajua ilikuwa kubagi ni mawe, wanaenda kubeba mahindi. Hata hapa unawaona tu wako wao wakisema tupea nafasi kwao wabebe mahindi kwa ajili ya kujiinua. Lakini kwa sasa talenti yako ya mpira imefanywa mamilionea. Mr. Speaker, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutafanya tuwezalo tuhakikishe tumeinua hadhi ya watu wote. Sasa mwezi ujao, Mr. Speaker, kujuzi hapa kwetu Mombasa pale katika ofisi ya MCA Chaani, Mheshimiwa Hosana atakuwa akimpawa vijana. Mwezi ujao tu tutakuwa tukimpawa vijana. Biashara yako, kama una biashara unataka uanze biashara, utapewa mtaji pale Chaani, na mambo kama hayo yanafanywa hata na Mheshimiwa Fadhili. Tunafanya haya kuinua vijana waweze kuinuka na kuendelea. Haya ndio mambo ambayo tumeweza kusema ni bottom up, kuinua mnyonge kutoka mavumbini, tumketishe katika meza ale na wafalme.
Kwa hiyo katikati.
Mr. Deputy President, Deputy Speaker anasema nataka kuempower vijana. Hapo unachukua wangapi? Hao wamekaa, utachukua wangapi hapo? Ama kuempower tu.
Mr. Speaker, unajua kuna masuala magumu. Kuna watu ambao tuliwapa Hustler Fund kama serikali wakala mkokaa. Hao siwezi waweka kwa mahesabu. Kwa sababu hata nikienda naye Chaani apewe shilingi 5,000, ataenda kula pale kwa madheka, atamaliza, atarudi hapa kulala nje. Kwa hivyo tunataka wale watu ambao wana hiari. Kuna watu ambao wamejazwa kasumba ya kwamba serikali haifanyi kazi. Wakipewa pesa wanatumia kwa njia mbaya ili waonekane kwamba Rais William Samoei Ruto hainui watu. Na mimi nasema ya kwamba Rais William Samoei Ruto amefanya watu kuwa millionaires. Amefanya watu kuinuka. Hakuna Mkenya sasa, nyumba nyingi sasa hawalali kwa giza. Stima tumeweka kila pande zote za dira. Kila mahali kuna stima.
Na ndugu yangu, mbona wasema nyumba nyingi na hapa bado naona watu wanalala wengi usiku. Mara nyingi napita hapo usiku saa 7. Naona watu wamejisunda ndani ya magunia na wako wengi sana. Shida ni nini?
Mr. Speaker, kuna vitu ambavyo huwezi kulaumu serikali kila jambo. Unaweza kwako umesoma, lakini sasa ile akili sasa ukasoma sana mpaka ukakosa kutumia ile akili. Hawezi kutoka maili kilomita 20,000 ama kilomita 30 na huna certificate, huna supporting document, alafu ufikiri ukija utapata amani. Ikiwako mimi wanga nasema wanasema ni ukabila, lakini nafikiri saa zingine Wagiriama wanatumia akili timamu sana. Huwezi kwenda kule ukaenda una Mgiriama Kisumu akizungusha nazi, huwezi ona. Yuko pale pale tu, akikosa sana anaingia kwa nyumba ya babu yake analala. Na hata akilala pale nje ni kwao, hana shida. Na ukimwona Mgiriama akitembea bila viatu, hana shida, uko toni yao, kwa sababu yuko kwao. Mr. Speaker, lakini sasa mtu anatoka mbali na hana mjomba wala shangazi. Sasa una expect akalale wapi? Na hayo majibu, ungekuwa kama ni kazi ya kuuza maji, unatafuta tu hata mtungi 10 pale nyumbani, unaanza pale mpaka pale upata capital. Ukija Changamwe unajua utaweka kibanda wapi, utajenga nyumba. Sasa tunalaumu serikali kwa sababu tumekosa maarifa. Na wengine wanalala hapa nje, si kwamba hawataki, ni watu ambao wengine wamekimbia stress za mabibi. Wengine mabibi zao wanawapeleka mbio. Umechukua bibi ya mtu, umemzalisha mtoto wa watu miaka yote, hujampelekea mahari, anafanya kazi EPZ, wewe kazi yako ni kuchonga. Bibi akija amekasirika, unatolewa nje. Ndio unakuta wanamalizia stress hapa. Sio serikali, ni hao hawajajipanga.
Summarize.
Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba sisi kama serikali mwaka 2027 tunaenda kupita kwa tutapita vizuri sana. Mr. Speaker, Rais William Samoei Ruto atakuwa rais, atachaguliwa kwa kura nyingi sana. Na baada ya hapo Ali Hassan Joho atachukua hatamu ya uongozi. Nataka ni kutaarifu ya kwamba tumejipanga, Mr. Speaker, na ujua kwamba rais ambaye atakuja mwaka 2030 na baada ya election 2027 mwingine atakuwa ni Ali Hassan Joho, kwa sababu jamii yote ya wapwani, watu wote kutoka Eastern. Na nilikwambia juzi, sisi ndio wanga tunazaa wengi.
Ile pesa ilichangwa juzi imefika, nimeona Kisauni kwa Wagiriama.
Mr. Speaker, Wagiriama sasa nimesema ndio maana huoni Wagiriama akizungusha mkunde tena.
Umepata pesa?
Tumepewa mamilionaires. Tuko sawa. Wewe umeona Wagiriama ngapi leo napaka chala mkunde? Tumepewa pesa, tunafanya biashara. Na Ali Hassan Joho amesema ya kwamba atasimama kidete, ahakikisha kwamba Kithure Kindiki anamunga mkono. Anakuwa namba 2.
Na mbona nimeona wale wa mbaazi bado wako?
Hawa watu wa Mbazi tunajua tu hii ino season yao inaenda kuisha. Wanamalizia malizia. Kisha wataona vile watafanya. Lakini sisi kama jamii tuko sawa.
Na sasa next president ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Asante. Asante.
Na Mr. Speaker, mtu asianze kutudharau. Tumejipanga, tuko na pesa, tuko na watu, tuko na kura na tuendelea kuzaana, na tumeambia jamii ya Mijikenda hakuna kufanya family planning. Tuko sawa, miaka 10 bila break. Na Aisha Jumwa, angalia mambo ya Kilifi, nakuja huko kusimama na wewe kama kijana wako wa mkono. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana.